Moja kwa moja kutoka mtaani, tumelinasa tukio la kusikitisha na kuhuzunisha sana. E bwana we, kuna demu mmoja aliyetangaza kumwacha mwanaume ambaye alikuwa ni mpenzi wake wa muda mrefu, akafanyiwa unyama wa kufa mtu na kijana yule. Kijana yule alipoona ametoswa, yaani amekula kibuti, aliamua kucheza umafia. Kiufupi, aliwatafuta wanaume majabali wawili ambao wana mitarimbo mikubwa ya haja, mirefu kama ya punda na minene kuliko mguu wa mtoto. Kilichofuata, wakamteka yule mrembo na kumbaka kwa siku 3 mfululizo chumbani. E bwana du, walipoona haitoshi, walimchanachana na kisu katika sehemu zake za siri. Damu zikachuruzika kama maji, zikajaa kila mahali na kidonda kuongezeka na kuleta balaa. Ninaomba tafadhali nisikuchoshe, najua unapenda umbea kuliko chakula, hivyo nisikunyime haja ya moyo wako. Sikiliza mwenyewe demu akielezea yaliyomkuta.
Kuna mkaka alikuwa ni boyfriend wangu. Alivyokuwa boyfriend wangu, kuna kipindi niligombana naye, nikamwambia sikutaki. Nilivyomwambia sikutaki, tukaachana. Mimi nikaa nakaa kwetu na yuko kwao. Kuna siku akanipigia simu, njoo nyumbani kwetu, kuna kitu nataka nikwambie. Mimi nikamwambia unataka kuja kuniambia nini? Akaniambia njoo. Mimi nikamwambia sasa hivi mama kaniachia kazi, wewe kama unanifuata nifuate. Akaniambia basi nakuja. Akaja mpaka hapa akanikuta mimi nimekaa na dogo zangu kachikachika nao, nikaondoka naye. Nilivyoondoka naye njiani tunapiga story. Akaniambia je, mimi nimepanga chumba sasa hivi. Kwanza nikamuuliza leo kilichokusibu unipige simu nini? Wakati mimi na yeye tuligombana. Akaniambia sisi mawala bwana tuachani. Nikamwambia tunacheka tu vizuri. Tukaenda mpaka alipopanga chumba. Ni hapo tu maeneo ya jirani. Tukaenda, tulivyoenda kumbe mule ndani kulikuwa kuna inzi wawili na yeye watatu. Tukakaa, mimi naambia unakaa nao? Akaniambia huyu mdogo wangu hapa rafiki yangu, wana mishe zao tu wamekuja kucheza kamari wanaondoka. Mimi nikasema mbona leo na una vitu vya ajabu? Mbona una vitu vya ajabu na toka nizaliwe sijawahi kuona? Akaniambia hamna, wewe tulia tu kaka. Tukakaa muda ukawa naenda giza. Mimi nikamwambia mbona giza sasa? Mimi mama wangu akirudi kazini atanitafuta, na sio kawaida mimi kuondoka mpaka saa hizi sijarudi saa 2. Akaniambia kaa, mimi nitakupeleka mpaka kwa mama yako. Tukaa tumekaa tunapiga story. Yule kaka mwingine, kuna mkaka hivi alikuwa ni mrefu ana mwili, akachukua panga na kisu. Akaniambia mdogo wangu tulia hapo hapo. Nikamwambia kwani kuna nini? Mbona sielewi? Akaniambia sio kumkata mdogo wetu. Sasa umemkata mdogo wetu, tutakachokufanyia ukahadisie na wenzio. Mimi nikasema kwa nini? Kwani mnataka mnifanye nini? Na mimi nina makosa gani? Mbona huyu nishaongea naye tumeelewana, ananileta alipopanga chumba. Akasema sio hivyo, akawa ananipiga piga, kunipiga piga. Sasa mimi nikawa nalia kwa sababu hiyo nyumba hiyo watu wanasema hata ukinini kukiwa na kitu hapo asogei. Kutokana na yule kaka muuni, na mimi nilikuwa sijui tabia zake. Nilikuwa naambiwa na watu lakini nilikuwa nakataa. Kutokana na ndo hivyo tu nilikuwa tushapendana. Basi akawa ananing'ang'aniza kufanya naye mapenzi kilazima. Mimi nikamwambia watoe hawa nje, utafanya na mimi mapenzi, lakini sio hawapo. Akawa anakataa, akanifunga kamba huku na huku. Alivyonifunga kamba huku na huku, akawa ananiingia kwa nguvu. Alivyokuwa ananiingia kinguvu akatoka akaingia mwingine. Sasa mimi nikamwambia kwani leo ndo mmeamua mnifanyie hivi? Sasa mimi nikanapiga kelele. Nilipokuwa napiga kelele akaongeza sauti ya redio, yule mwingine akawa ananipiga, tena anaendelea kunipiga. Alivyokuwa ananipiga yule mwingine, wote wakamaliza, yule mwingine akachukua kisu akanichana chini hivi. Wakanifungia ndani kwao siku ya kwanza, ya pili, Ya tatu ndo akanitoa, ndo nikarudi nyumbani kwa mamangu mkubwa. Nifika pale kwa mama mkubwa, mkubwa alikuwa hayupo, alienda msibani. Nikaa ndani peke yangu tu naugulia maumivu peke yangu peke yangu. Sasa nikazidiwa, siku mama mkubwa ndo alikuwa karudi. Nikamhadisia, mama mkubwa akanikanda kanda maji, akaniambia subiri tutafute hela tutakupeleka hospitali, utakuwa umeumia labda. Tukakaa kaa na yeye yule mvulana akachukua simu yangu, kwa hiyo mawasiliano nika sina. Ndo mpaka jana ndo nikazidiwa, ndo nikaja hapa kwa baba, ndo hivyo.
E bwana we, hiyo show ilikuwa si mchezo wala si kitoto. Ilibidi akandwe kandwe kwa maji ya moto ili aweze kuwa sawia. Da, kiufupi huyu binti alikuwa anaishi na baba na mama yake nyumbani kwao, japokuwa kutokana na ufinyu wa makazi kwa maana ya nyumba, ilikuwa mara zote analala kwa mama yake mkubwa ambaye alikuwa akiishi maeneo ya jirani. Kwa hiyo alivyotoroshwa kibabe mchana kweupe na hawa majangili na wabakaji wa kimataifa, wazazi wake hawakujua mtoto wao yuko wapi na walimtafuta sana, ila walijipa moyo kwamba labda atakuwa kwa mama yake mkubwa. Hata hivyo, baada ya binti huyu kubakwa vya kutosha, alivyoachiliwa alienda kwa mama yake mkubwa kama ulivyosikia. Nisikukatishe uhondo, najua ombeo na kusumbua, twende tuendelee kumsikiliza.
Kwa hiyo huyo kijana yupo, unapajua anapokaa
Napajua
na anaweza akawepo sasa hivi.
kwepo yupo,
Ulimwambia baba sasa kama ulimwambia baba kama mtu fulani ndo amenifanyia hivyo.
niliwatajia
Lakini watu wanajua jua, kwa majirani wanajua.
majirani wachache wachache wanamjua,
Wanajua alichokufanyia.
wanajua.
Kwa hiyo sasa hivi unajisikiaje? Yaani hali yako jinsi unavyojisikia?
Bado naumwa maumivu, naumwa maumivu makali, nasikia damu zinatoka kwa wingi, naumia.
Na umeenda hospitali tangu ufanywe tukio?
Bado sijaenda hospitali.
Kwa nini?
Wazazi waliniambia subiria tutafute hela kwa sababu kitu cha ghafla, subiri tuongee na ndugu zetu tuchangishane tukupeleke hospitali. Ndo leo baba alikuwa ameenda kwa baba mkubwa kutafuta hela, mama mkubwa akawa anachangisha changisha, ndo sijajua bado mpaka saa hizi bado hajakaa vizuri.
Polisi ulienda?
Polisi bado sijaenda kwa sababu yani nilipokaa ndo hapa hapa, kutembea siwezi, ndo hivi hivi nilivyolala, ndo hivi hivi.
Hata hiyo jana ulivyotoka kwa mama mkubwa huku walikuletaje, walikuwa wamekubeba au?
Majirani walinibeba, walikuwa wamenisaidia, wamenibeba mpaka hapa kwa mama.
Kama ulivyosikia, hawajaripoti polisi wala popote. Wazazi ni ungaunga mwana, hali ngumu. Wamekuwa bize zaidi kutafuta kiasi kidogo cha pesa ili waweze kumpeleka mtoto wao hospitalini. Pia bila shaka ufahamu wa wazazi juu ya uhalifu kama huu ni mdogo sana, ndiyo maana hawajachukua hatua za kisheria. Pia ukumbuke kuwa kijana aliyeungana na wenzake kumbaka binti huyo anafahamika anakoishi, pia anafahamika kwa jina lake na pia anafahamika yuko wapi. E bwana, dunia na mengi sana. Embu tumsikilize mama mzazi wa binti aliyebakwa.
Serikali ikusaidie.
Siwezi, siwezi.
Basi hata mimi nenda kama ndio hivyo, hata serikali hata rais atusaidie jinsi yenyewe, kwa sababu mwanangu anajisikia vibaya, mimi mwenyewe hela sina. Hebu nyamaza basi.
Watu wana roho mbaya lakini. Huu ni ukatili kabisa.
Hata hivyo, kama ulivyosikia, mama mzazi alipohojiwa hali mbaya, hisia na masikitiko vimemjaa sana. Alishindwa kuongea na badala yake ni vilio vilitanda. E bwana, sasa hivi tumsikilize baba mzazi wa huyu binti aliyebakwa mbako usiosimulika.
Taarifa hizi mimi nimezipata jana rasmi tena usiku kwamba kuna tatizo kama hili, mwanao hali yake ni mbaya na anamwagika damu.
Sasa sijajua ni kipi kilichomsibu. Sijapata ufumbuzi hata dakika 10 bado naona analetwa. Nikajua basi kama kafa, lakini kumbe amezidiwa. Ameletwa mzoga mzoga. Ni mwanangu, nikampokea. Nikamweka, nikamuuliza mke wangu, je, swala hili tunalifanya vipi? Kwa sababu ni ghafla, kipi kimemsibu? Mimi mara nyingi tatizo la huyu huwa namuuliza mama, lipi limemsibu? Ananiambia hata mimi mwenyewe nashangaa, kwa sababu wote tunatoka asubuhi tunarudi usiku. Ni nini? Hebu niulize, maana mimi siwezi kumuuliza kiuhalisia tu. Nikamuuliza, akaja akaniambia kwamba tatizo hili na hili na hili ndio limenikuta hivi. Kwa kweli nilikuwa sina akili hata moja, kutokana na uhalisia wa hali kabisa ni kumpeleka hospitali, lakini sasa ule uhalisia imekuwa ni vigumu. Nikatoka asubuhi kabisa nataka niongoze polisi, lakini nakuja kushangaa mimi niko mjini. Nitafute chochote nije nimnusuru huyu. Nimepita, nimepata hata theluthi ya ile nilichokipata. Nimerudi kama saa hizi. Suluhu ya huyu kwa mimi kipekee yangu kama mzazi niliona nimchukue kwanza nimpeleke hospitali. Chochote kitakachokuwepo ndio hivyo hivyo nitakavyofanya. Je, nampelekaje? Hapa ni kumbeba kama mfu yani. Kwa hiyo nilienda nikaangalia bajaji kwa jamaa tena, maana nikisema sasa nitoe bajaji, hata huko nikienda naona sitofanikiwa. Kwa hiyo nimeenda kwa jamaa wale ambao wananifahamu, tukakubaliana. Mazumuni makubwa nimsubiri mama yake, tumchote sisi wawili tumpeleke hospitali. Tunarudi hapa, Mungu bariki, tunakuteni watu kama nyinyi. Mpaka sasa hivi sijajua ni vipi. Lakini hii kifamilia ndivyo nilivyopanga.